Mtazamaji wa East Africa TV, karibu katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri Jumatatu ya leo ikiwa ni Aprili 4 mwaka 2022, na mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia barani Afrika, hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika ilikamilika usiku wa jana, ambapo kwenye kundi D wawakilishi wa Tanzania kimataifa klabu ya Simba wamemaliza katika nafasi ya pili wakiwa na alama 10 na kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hiyo baada ya kuichapa US Gendarmerie Nationale ya Niger magoli 4-0 katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Simba wamefuzu pamoja na vinara wa kundi hilo RS Berkane ambao nao wamemaliza wakiwa na alama 10 baada ya kuwalaza ASEC Mimosas kwa goli 1-0. Na hii ni mara tatu kwa klabu ya Simba kufuzu robo fainali ndani ya misimu minne kwenye michuano ya vilabu barani Afrika. Timu nyingine zilizofuzu robo fainali ni TP Mazembe, Al Masry, Orlando Pirates, Al Ittihad, Al Hilal Tripoli pamoja na Pyramids. Kwingineko, mchezo mmoja wa ligi kuu soka Tanzania bara utachezwa jioni ya leo ukiwa ni mchezo wa tano katika michezo ya raundi ya 19. Mchezo huo utakaokutanisha Tanzania Prisons wanaoburuza mkia kwenye ligi kuu Tanzania bara wakiwa na alama 13 katika michezo 18, watakuwa wenyeji wa Dodoma Jiji ambao wana alama 21 katika nafasi ya 12, mchezo utakaochezwa kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Na michezo miwili ya ligi kuu Tanzania bara ilichezwa hapo jana, yote ilikamilika kwa sare, ambapo Mtibwa Sugar walitoka sare ya goli 1-1 dhidi ya Kagera Sugar na KMC nao wakitoka sare tasa dhidi ya Namungo FC katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tujibu ya swali letu la Ijumaa lililouliza Ronaldinho Gaucho alistaafu kucheza soka mwaka gani? Na jibu ni Ronaldinho alistaafu kucheza soka mwaka 2018. Na sasa uchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya siku ya leo inayouliza Louis van Gaal alikuwa kocha wa Manchester United kwa misimu mingapi? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa hapa katika dondoo za michezo. Kwingineko, klabu ya Tottenham Hotspur wamepanda hadi nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu ya England baada ya kuichapa Newcastle United magoli 5-1. Hii ni mara ya kwanza tangu mwaka 2019 Tottenham kumaliza siku wakiwa nafasi ya 4 wakiwa wamecheza michezo zaidi ya 20. Nayo West Ham United imepanda mpaka nafasi ya 6 baada ya kuilaza Everton kwa magoli 2-1, na ikiwa ni kipigo cha 7 kwa kocha Frank Lampard akiwa na kikosi cha Everton katika michezo 11. Kwa matokeo hayo sasa klabu ya Manchester United imeshuka hadi nafasi ya 7 katika msimamo wa EPL baada ya kutoka sare ya goli 1-1 dhidi ya Leicester City. Ligi hiyo itaendelea tena usiku wa leo kwa mchezo mmoja ambapo Crystal Palace watakuwa wenyeji wa Arsenal walio nafasi ya 5 kwa sasa. Kwingineko, ushindi wa Barcelona wa goli 1-0 dhidi ya Sevilla umeifanya Barcelona kuwa timu pekee yenye mwendelezo mrefu wa matokeo mazuri katika ligi tano kubwa barani Ulaya, ikifikisha jumla ya michezo 14 mfululizo bila kupoteza chini ya kocha Xavi Hernandez, na sasa wamepanda hadi nafasi ya pili kwenye msimamo wa La Liga wakiwa na alama 57, tofauti ya alama 12 na vinara Real Madrid wenye alama 69. Na kwa upande mwingine, nyota wa Real Madrid Karim Benzema sasa ameipita idadi ya magoli yake ya La Liga aliyofunga msimu uliopita kwa mechi chache zaidi msimu huu, akiwa amecheza mechi 8 pungufu ya mwaka jana ambapo alicheza michezo 34 na kufunga magoli 23, lakini msimu huu tayari ameshafunga magoli 24 katika michezo 26 pekee ya La Liga. Kwa upande wa Touchline leo, mchambuzi wetu anatupa mtazamo wa mchezo wa Simba dhidi ya US Gendarmerie Nationale katika kombe la shirikisho barani Afrika.
Ni Jumatatu nzuri sana kwa mashabiki wa soka nchini, hususan wale wa klabu ya Simba, kwa sababu jambo lao hapo jana liliweza kutimia. Simba wameibuka na ushindi mnono kabisa wa mabao 4-0 dhidi ya US Gendarmerie, mchezo ambao umewafanya waweze kufuzu katika hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa msimu takriban wa 4, Simba wanafika katika hatua ya robo fainali kwa mara ya tatu kwenye mashindano ya vilabu ndani ya kipindi hiki, kwa mara ya kwanza kwa upande wa kombe la shirikisho, lakini wameshafanya hivyo mara mbili kwa upande wa klabu bingwa. Bado wanazidi kuandika ile status yao, moja kati ya timu shindani kabisa barani Afrika. Wamekuwa wakilipa sana heshima dimba la Benjamin Mkapa. Malengo yao kwa msimu huu yameonekana kuwa ni makubwa. Wanasema wanataka kufika Hatua ya nusu fainali ya michuano hii, lakini kama inawezekana kuchukua kabisa ubingwa. So far wameonekana kuwa na timu ambayo ina uwezo wa kushindana kwa kile ambacho tumekiona hapo jana, ingawa kuna baadhi ya maeneo ambayo wanahitaji kuyaongezea nguvu zaidi, hususan kwenye matumizi ya nafasi pamoja na utulivu. Lakini congratulations sana kwao kwa kuweza kuachieve kile ambacho walikuwa wanakihitaji.
Kwa leo tulokusogezea ni hayo tu, nifuate Instagram @DulaKiraka. Pia usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Pia usiache kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.